Ile mazungumzo inaendelea saa hii, Mheshimiwa Rais ameshasema yeye hataki nusu mkate. Mheshimiwa former Prime Minister Baba amesema hataki nusu mkate. So kwa ile hesabu ya mazungumzo hiyo ni imetolewa, hakuna kwa ripoti ya Kenya Kwanza na haiko kwa ile ya Azimio. So the next step sasa ni twende to the next one kusema kwa hii mambo tano Kenya Kwanza wako nayo na mambo sita yenye Azimio wako nayo, tutabalance namna gani? Kitu kingine tunakubaliana ni kwamba tusirudi mahali tunaweza kupigana na maandamano na ya kufanya, tufanye tu hii mazungumzo na tusuluhishe. Na mimi Mheshimiwa Governor, sijui kwa nini Kimani Ichungwa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka wanaandikiana barua. Hii mabarua mingi wanaandikiana nini? Si wapigiane simu na wakutane na waanze mkutano. Kwani hii ni mara ya kwanza watu kuongea? Kwa nini lazima waongee kwa mabarua? They should just call themselves. Kama ni kukutana kwa restaurant ama county hall ama ni wapi, we don't want to know. Wapigiane simu, wakubaliane na wakutane. Alafu kufika huko waongee. Kwani kuna makosa kuongea? Na kila mtu afungue roho yake. Kuna haja kuambia mtu usiongee, usiseme hii. Kila mtu aseme, huyu anasema nataka hii, unaambia ah, hiyo haiwezekani, mimi nataka hii. Alafu mnakubaliana, mnasema hii tano ulikuwa nayo na hii tano wewe uko nayo, tukubaliane na tatu, hiyo mbili ngojee siku nyingine. Alafu tupeleke nchi iende wapi? Mbele. This is not the first time we are having a conversation. The way we make this country one nation is having continuous conversation about the issues that crop up anytime. Because having that kind of conversation removes us from use of violence, but also misunderstanding. Sometimes it's also miscommunication. Maybe we are saying all of us the same thing, but because we are not sitting together and having a conversation together, we use the misunderstanding of medium of communication to cause havoc for nothing. Let Kalonzo and huyu mtu anaitwa Kimani Ichungwa wache mabarua, wakutane kesho ama kesho kutwa, siku yenye wameamua, wapigiane simu. Kama Ichungwa ana namba ya Kalonzo nitampatia, kama Kalonzo ana ya Ichungwa nitampatia, waende waongee, na hakuna kitu ya kusema we Gladys, hakuna kitu ya kusema isipofanya hivi tutafanya vile. Hii maneno imeisha.